Kwa sauti kisha useme,
It is the word of God, and I love it.
it is the word of God and I love it.
And this morning, willingly, I open up my heart.
And this morning, willingly, I open up my heart, I open up my spirit.
I open up my spirit. I'm ready to receive the word, and my life will never, ever be the same again.
I'm going to receive the word, and my life will never, ever be the same again.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, good, good hand clap.
Iweke chini mahali kisha mpatie Bwana sadaka ya makofi mazuri katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen.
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 Amina.
Are we okay?
Je, tuko sawa?
Amen.
Amen.
Now we want to get into the word.
Tunataka kuingia katika neno
And we bless the Lord because he never gathers his people in vain.
na tumbariki Bwana, maana hawakusanyi watu wake bure.
He never gathers his people in vain.
Yeye hawakusanyi watu wake vile bure.
And today we have a sermon from the Lord.
Na leo tuna ujumbe kutoka kwa Bwana,
When the Lord rewrites your beginning.
wakati Bwana andikapo mwanzo wako.
When the Lord rewrites your beginning.
Wakati Bwana andikapo upya mwanzo wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This sermon is very significant for me today
Ujumbe huu ni muhimu sana katika maisha yangu kwangu leo, kwa sababu leo ni siku yangu ya kuzaliwa.
because today is my birthday. Praise the Lord. Today is my birthday.
Bwana asifiwe. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa,
And we had mentioned
na tulikuwa tumeweza kusema
that we shall have a sermon called Happy Birthday.
tutakuwa na ujumbe kichwa chake siku nzuri ya kuzaliwa,
But I suspected that some of you will not make notes.
lakini nikaweza kuwaza baadhi ya wengine wenu hawataandika.
Pastor, sermon inaitwa Happy Birthday.
Mchungaji, ujumbe kichwa chake siku ya furaha ya kuzaliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I'm glad that you're here.
Na nafurahi kwa sababu kwa hapa, na tutasoma kutoka kwa maandiko mistari kadhaa katika Biblia
And we shall read from the scriptures several verses in the Bible that talks about God rewriting our beginning.
ambayo inaongea kuhusu Mungu kuandika upya mianzo yetu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Because every birthday
Maana kila siku ya kuzaliwa ni ishara ya kiroho.
is a spiritual marker. Is a spiritual marker.
Ni ishara ya kiroho.
We see when Jesus was born, there were things that happened that those that were wise, that we refer to them as the wise men,
Tunaona Yesu alipozaliwa kunayo mambo yaliyotokea, ambao walikuwa wenye hekima, ambao tuwawaita watu wenye hekima, waliona nyota yake
they saw his star and opted to go and worship him.
na wakafanya kusudi kwenda kumwabudu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So every birthday is a spiritual marker.
Kila siku ya kuzaliwa ni ishara ya kiroho, si ni zaidi tu ya tarehe.
It is more than just a date. Every birthday is a destiny announcer.
Kila siku ya kuzaliwa ya kwamba ni siku ama ni kutangazwa kwa hatima, ni kutangazwa kwa hatima.
Is a destiny announcer. It reminds each one of us that heaven once spoke our arrival.
Inamkumbusha kila mmoja wetu ya kwamba mbingu wakati mmoja iliongea kuwasili kwetu,
Once spoke our arrival because the earth requires what God has deposited in each one of us.
ya kwamba inapoongea kuwasili kwetu, maana ulimwengu wahitaji kile ambacho Bwana amekeza ndani yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I thank the Lord because I have two birthdays.
Namshukuru Bwana maana nina siku mbili za kusherehekea kuzaliwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. I have two birthdays.
Ninazo siku mbili za sherehe za kuzaliwa.
I have two birthdays.
Aha.
Tell your neighbor, Pastor, I have two birthdays.
Ambia mwenzako mchungaji ana siku mbili za kuzaliwa.
What about you?
Je, wewe
How many have one?
ni wangapi wana moja?
Oh, you also have two birthdays.
Naonekana hata wengine wetu tuko na mbili.
So I thank the Lord that we have two birthdays.
Kwa hivyo namshukuru Bwana ya kwamba tuna siku mbili za kuzaliwa.
We have two birthdays.
Tuna siku mbili za kuzaliwa.
We discovered when we were reading, when we were doing the series on evangelism,
Tuligundua wakati tulikuwa tunafuatilia msululu katika uinjilisti,
and Jesus' very own words, when he was speaking in Luke chapter number 15,
na Yesu kwa maneno yake mwenyewe alipokuwa akinena katika Luka mlango wa 15, akaongea kuhusu siku ya kuzaliwa, mtu anapozaliwa mara ya pili,
he talked about a birthday of somebody being born again. And he said that it brings joy in heaven.
na akasema kwamba huleta furaha mbinguni.
It is one of the birthdays that brings joy in heaven.
Ni kati ya siku ya kuzaliwa ambayo huleta furaha mbinguni.
When one sinner is saved, that birthday is celebrated in heaven.
Wakati mwenye dhambi moja anaokoka, ya kwamba siku hiyo husherekewa mbinguni, huwa inasherekewa mbinguni, kila biashara inasimama na kunakuwa na furaha mbinguni.
It is celebrated in heaven. Every business stops, and there is joy in heaven when one sinner is saved, or his soul is saved.
Wakati mwenye dhambi mmoja nafsi yake imeokolewa.
We read that in Luke chapter number 15.
Hiyo tulisoma katika Luka 15.
When we were discovering the lost chapter.
Wakati tulikuwa tunashughulikia hatua hiyo ya aliyepotea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The lost son,
Maana mpotevu na shilingi masalafu iliyopotea.
the lost coin. You remember the story? So in Luke 15, I think verse number 10,
Unakumbuka kisa hicho? Kwa hivyo katika Luka Mtakatifu 10:10
the Bible says that there is joy in heaven
inasema ya kwamba kunayo furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anayeokoka.
over one sinner who repents. One sinner who repents.
Mwenye dhambi mmoja anapookoka.
But the scripture also shows us that the days of birth in the world
Lakini pia maandiko yaonyesha siku za kuzaa katika ulimwengu
are often contested.
kwa hakika zinashindaniwa.
They are often contested.
Huwa ama ni nadra kushindaniwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So we see in the scriptures that people like Job, they cursed their date of birth.
Kwa hivyo tunaona katika maandiko ya kwamba watu kama Ayubu wakalaani siku zao za kuzaliwa.
In Job chapter number 3, verse 3, Job was in pain.
Katika Ayubu 3:3, Ayubu akawa katika uchungu
And he says some painful words.
na anasema maneno machungu
That cursed be the day which I was born.
ya kwamba nailaniwe siku niliyozaliwa, siku iangamie siku yangu ya kuzaliwa,
May the day perish on which I was born. And the night in which it was said,
na usiku ule ambao ulisema
a male child is conceived.
mtoto mume ametungishwa mimba.
And today, we are going to nullify every negative word that may have been pronounced when you were born.
Na leo tunaenda kuondoa kila maneno chanya ambayo yamenenwa wakati ulipozaliwa.
We are going to nullify every negative word that may have been said in pain when you are being born, that may have been said in pain when you're even giving birth to your children.
Tunaenda kuharibu kila maneno hasi ambayo yalitajwa wakati wa uchungu, wakati wako wa kuzaliwa, ambayo aliweza kusemwa wakati ulijifungua watoto wako,
Jeremiah, the weeping prophet,
ya kwamba Yeremia mwenye kilio, nabii mwenye kilio, alirejelea yale maneno
he said the same in Jeremiah chapter number 20, verse number 14.
katika Yeremia 20 mstari wa 14.
He lamented his birthday.
Alilalamikia siku yake ya kuzaliwa.
He is a prophet.
Yeye ni nabii
God is telling him that before I formed you,
na Mungu anamwambia ya kwamba kabla nikuumbe nilikujua.
I knew you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God has spoken to him.
Mungu amemnenea,
But look at him in verse chapter number 20.
lakini mtazame katika mlango wa 20 anasema nailaniwe siku niliyozaliwa.
He says that cursed be the day in which I was born. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we see from the scriptures that the days of birth, they are contested.
Kwa hivyo na tunaona katika maandiko ya kwamba siku za kuzaliwa ya kwamba zinapinganiwa.
There is a man in the Bible that was called Jabez.
Kuna mtu katika Biblia aliyeitwa Yabezi.
He was born in pain.
Yabezi akazaliwa kwa uchungu.
He was born in pain.
Yabezi akazaliwa kwa uchungu.
In 1 Chronicles chapter number 4, we know the story.
Katika Mambo ya Nyakati 1:4 tunaelewa kisa hicho.
It just writes about somebody begat somebody and somebody begat somebody.
Inaongea kuhusu fulani akazaa fulani na fulani akazaa fulani.
In First Chronicles chapter number 4,
Katika Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 4, ukisoma mstari wa 4 kwanza, Bwana asifiwe, haileti maana yoyote.
if we read from verse number 1, praise the Lord. It doesn't make sense because it just shows the creation or the procreation.
Maana inaonyesha uumbaji, inaonyesha hali ya kuzaana, na tunaona aliyezaa fulani.
And we see who begot who. All the way to verse number 7.
Inaelekea hata kufika mlango wa 7.
When we get to verse number 7, then verse 8, let's go to where Jabez was born.
Na tunapoingia katika mlango wa 7, wacha tufike mahala ambapo Yabezi alizaliwa, mstari wa 9.
Verse number 9. The Bible says that now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called him his name Jabez, saying, because I bore him in pain.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a man who was born in pain, and his mother named him so.
Huyu ndio mtu aliyezaliwa kwa uchungu, na mama yake akamuita hivyo, akamuita uchungu.
He named him Pain. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pain, regret.
Aha. Hali ya kutamauka.
There are some labels that can be put to us.
Kuna ishara zingine ambazo tunaweza wekewa ya kwamba tuna mabandiko ambayo tunaweza bandikwa, ambayo yanaweza unganishwa nasi
There are some labels that can be put to us, that can be attached on us since the day we entered this world.
tangu tulipoingia katika ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we see in the same Bible that God raises a Jabez,
Lakini tunaona katika Biblia ile ile ya kwamba Mungu anainua Yabesi, ya kwamba jina lake lilikuwa ni huzuni, na Na alifanyika hivyo kuonyesha kwetu
whose name meant pain, and he did that. He He did that to demonstrate to us that there is no birth that is beyond redemption.
ya kwamba hakuna kuzaliwa ambako kumepita hali ya kurekebishwa.
There is no birth that is beyond redemption.
Hakuna kuzaliwa ambako kumepita kukombolewa.
It doesn't matter what name they gave you.
Haijalishi jina walilokupa.
Sometimes you come to town
Wakati mwingine unafika mjini
and you tell us you are called Grace Favor.
unatuambia kwamba unaitwa Grace Favor. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But when we send you M-Pesa,
Lakini tunapokupatia kutumia pesa kupitia M-Pesa, jina linalotokea pale
the name that appears there, we have to call to verify.
tutaita ili tuweze kuhakikisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we are even afraid
Kwa sababu hata unashangaa kwa jina ambalo mama alikupa.
of the name that our mother gave us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It may have a meaning.
Huenda likawa na maana
Besides being named after the grandmother,
kando na kuitanishwa na nyanya, pengine lilikuwa na maana
possibly there was a meaning where that name or word came from.
ambalo jina hilo lililokotoka.
But it doesn't matter what is your name.
Lakini haijalishi jina lako ni gani, na haijalishi jina lako limekuwa gani,
It doesn't matter what has been your name. There is no birth story
hakuna hadithi ya kuzaliwa ambayo haiwezi kombolewa.
that is beyond redemption. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our beginnings today, they shall be rewritten by God.
Ya kwamba mwanzo wetu leo utaweza kuandikwa na Mungu upya.
I say that our beginning shall be rewritten by God.
Nasema mwanzo wetu utaandikwa upya na Mungu wetu.
It doesn't matter what they said when we were born.
Haijalishi walichokisema tulipozaliwa, haijalishi kilicho ambacho daktari walitutazama kusema, ya kwamba mwanzo wetu unaenda kuandikwa upya na Mungu.
It doesn't matter what doctors looked at us and said. Our beginnings are being rewritten by God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. When God writes our beginning.
Wakati Mungu andikapo upya mwanzo wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A few points about God rewriting our beginning.
Mambo kadhaa kuhusu Mungu anapoandika upya kutuhusu.
Number one, birth begins in God,
Jambo la kwanza, ya kwamba kuzaliwa kunaanza kwa Mungu, lakini si katika wanadamu.
not in humanity. Our birth began in God,
Ya kwamba kuzaliwa kwetu huanza kwa Mungu, wala si katika mwanadamu.
not in humanity. Our birthday and our birth dates is not the beginning of our existence.
Kwamba siku yetu ya kuzaliwa na starehe za kuzaliwa, ya kwamba sio mwanzo wa kuishi kwetu,
It is only when the divine intention was unveiled.
ni wakati tarajio ama kusudi la kiungu lilianza. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. When it was unveiled, when it was revealed to us.
Wakati iliweza kufunuliwa, kisha ikaweza kufunuliwa kwetu,
But I come to remind each one of us
ya kwamba nimekuja kukumbusha kila mmoja wetu
that before you are celebrated on earth,
ya kwamba kabla wewe ufurahiwe ulimwenguni, ya kwamba mbinguni ulithibitika, ya kwamba ulitambulika mbinguni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
you are approved in heaven. I said you are approved in heaven. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Your birth began in God,
ya kwamba kuzaliwa kwako kulianza ndani ya Mungu, wala si katika wanadamu.
not in humanity. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I knew I was celebrating my birthday.
Nilijua ya kwamba nafurahia siku yangu ya kuzaliwa, na kisha nikaandika
And I wrote that I am intentionally made,
ya kwamba nimeweza kuumbika,
fearfully designed,
ya kwamba kwa ajabu nimeumbwa
and prophetically positioned.
na hata kuwekwa katika hali ya unabii.
Because in Psalms chapter number 139,
Maana katika Zaburi 139
verse number 13 and 16, Psalms 139,
mstari, ni Zaburi 139,
we read from verse number 13
tasoma mstari wa 13 hadi mstari wa 16.
to verse number 16. And the Bible says, "For you formed my inward parts.
Biblia inasema,
You covered me in my mother's womb. I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, that my soul knows very well."
maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
The writer in Psalm
Mwandishi katika Zaburi
says that my soul knows this very well,
anasema ya kwamba nafsi yangu yajua vyema
that I was deliberately formed.
ya kwamba kwa kusudi niliumbwa.
I came to tell each one of us here, you are not an accident in this world.
Na nikaja kumwambia kila mmoja wetu hapa ya kwamba haukuumbika kwa ajali ulimwenguni huu, haumo katika ulimwengu huu kwa ajali,
You are not an accident in this world. Our children are not accidents in this world.
na watoto wetu si ajali katika ulimwengu.
We were deliberately formed.
Ni kwa kusudi tuliumbwa, ni kwa kusudi tuliumbwa.
We were deliberately formed. Go back to verse number 13.
Rudi katika mstari wa 13.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We were formed My inward parts, I was formed.
Ya kwamba tuliumbwa, ya kwamba mtima wangu niliumbwa.
You see, forming, it means that it is deliberate.
Naona kuumba inamaanisha kwamba ni kwa kusudi,
You have all intentionality
ya kwamba una haya makusudio yote
to create that which you want to appear.
kuumba unachotaka kitokee.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you are making chapatis,
Unapotengeneza ama unapooka chapati,
you have all the intentionality that you're making chapatis.
una kusudi la kuweza kuoka ama kutengeneza chapati.
You get the flour and the water and all the ingredients, and you prepare them.
Unatafuta unga na maji na viungo vyote, kisha unaviandaa.
Before you put the dough on the pan,
Na kabla ya kuweka unga kwenye sinia, umeweza kuiumba tayari, umeiumba.
you have been forming it. You have been forming it. And that is what God did for each one of us.
Na hicho ndicho Mungu alimfanyia kila mmoja wetu, ya kwamba aliumba mitima yetu
He formed our inward parts before even he put us in our mother's wombs.
hata kabla ya kutuweka katika tumbo za mama yetu, ya kwamba kuzaliwa kuna anza kwa Mungu, wala si katika wanadamu.
Birth begins in God, not in humanity. When we look at our children, let us speak blessings upon them.
Tunapowatazama watoto wetu, wacha tuwanenee baraka.
Let us tell them, let us tell them, as the Lord says in the word.
Wacheni tuambie jinsi Bwana asemavyo kwenye neno.
Let us homologeo.
Wacheni tulitumie neno la wakati,
Let us speak the same words the Lord is speaking,
neno ambalo Mungu analinena,
that they are formed deliberately.
ya kwamba wanaumbika kwa kusudi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We were formed.
Tuliumbwa,
We were crafted intricately.
ya kwamba tuliumbika na tukawekwa kwa wakati, kwa mpango maalum wa Mungu.
And we were scheduled by God's divine plan. Number two, our purpose is older
Jambo la pili, ya kwamba kusudi letu ni nzee kuliko kuzaliwa kwetu, ya kwamba kusudi letu limezeeka kuliko kuzaliwa kwetu.
than our birth. Our purpose is older than our birth. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before the womb, God already knew us.
Kabla ya kuingia tumboni, Mungu alitujua tayari.
Before our parents thought about us, God had already assigned us.
Kabla wazazi wetu kutuwaza, Mungu alikuwa ametufanya kuito wetu, ya kwamba ni mzee kuliko kalenda.
Our calling is older than our calendar. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let no one look at us because we are young.
Wacha yeyote asitutazame, maana sisi ni wachanga, na yeyote asiwe kadunisha ujana wako, wala yeyote akudunisha kwa sababu ya umri wako,
Let no man despise your youth. Let no man despise you because of your age based on the calendar. Because we know the purpose.
maana twajua kusudi.
God created us for a purpose.
Mungu alituumba kwa kusudi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God created us for a purpose.
Mungu alituumba kwa kusudi.
He had the purpose before our birth.
Alikuwa na kusudi kabla sisi kuzaliwa.
He told Jeremiah
Akamwambia Yeremia
in Jeremiah chapter number 1, verse number 5,
katika Yeremia 1:5
that before I formed you
ya kwamba kabla nikuumbe katika tumbo la mama yako nilikujua.
in your mother's womb, I knew you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are known where it matters.
Tunajulikana mahali panapofaa.
I said we are known where it matters.
Tunajulikana mahali panapofaa.
We may not be known by our chief.
Huenda tusijulikane na chifu wetu,
We may not be known even in the government.
huenda tusijulikane kwenye serikali,
But he who matters knows us.
lakini yeye ambaye anafaa anatujua.
He told Jeremiah, before I formed you in the womb,
Akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
I knew you. Before you were born, I sanctified you.
Kabla haujazaliwa nilikutakasa, nikakutakasa,
I sanctified you. I ordained you a prophet to the nation.
ya kwamba nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So birthdays, despite them being natural events,
Kwa hivyo siku za kuzaliwa, kando na kuwa siku ama matukio la hari,
they carry spiritual weight.
zinabeba uzito wa kiroho.
They carry spiritual weight.
Zinabeba uzito wa kiroho.
And every year that we celebrate,
Na kila mwaka tunaosherehekea,
I pray in the name of Jesus Christ that our assignment reveals
naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kusudi letu linatokea, linafika kiwango kingine, ya kwamba tunaendelea kutimiza kusudi ambalo Bwana alituumbia kwa jina la Yesu Kristo,
another layer, that we shall continue to fulfill the purposes in which God has created us for, in the name of Jesus Christ. Remembering that we existed in God's mind
ya kwamba tukikumbuka tuliishi katika mawazo ya Mungu
before we existed in our mother's wombs,
kabla ya kuishi katika tumbo za mama zetu.
then we have a purpose, we have a destiny to fulfill, and God has good plans for us.
Kisha tuna kusudi, kisha tuna hatima ya kutimiza, na Mungu ana mipango mema kwetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Number three, even when the day of birth is marked by pain,
Jambo la tatu, hata wakati siku ya kuzaliwa inashukua na huzuni, Mungu anaweza iandika upya.
God can rewrite it. God can rewrite it.
Mungu anaweza kuiandika upya.
I came to remind you that we have a God that rewrites beginnings.
Nimekuja nikukumbushe ya kwamba tuna Mungu andikaye upya mianzo,
We have a God that rewrites beginnings.
ya kwamba kuna Mungu ambaye anaandika upya mianzo, ya kwamba ndiye muumbaji wa mianzo.
He is the creator of beginning. Before beginning was, before beginning began, God was.
Kabla ya mwanzo kulikuwa, kabla ya mwanzo kuwa, Mungu alikuwa.
God was.
Mungu alikuwa.
He rewrites these things.
Anaandika upya mambo haya, anafanya mambo kuwa mapya.
He makes things new.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We read from Jeremiah that his servant is sent to the potter to just go and observe how the potter is making.
Tukasoma kutoka kwa Yeremia ya kwamba mtumishi wake amemtuma kwenye mfinyanzi aende tu na atazame jinsi ambavyo chungu kinaumbwa.
And when the clay is mild in the hands of the potter,
Na wakati udongo umewekwa kwenye kiganja cha mfinyanzi,
he creates a new,
anajenga ama anaumba upya, anajenga mara mpya, kitu kipya, kitu kipya.
a fresh, something new, something new. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God specializes in such situations.
Mungu anakuwa bora katika hali kama zile.
God can rewrite a new beginning for you.
Mungu anaweza andika upya mwanzo mpya kwako wewe.
We have seen from the scriptures that there is a man that is called Jabez.
Tumeona kutoka kwa maandiko ya kwamba kuna mtu anaitwa Yabezi.
In 1 Chronicles chapter number 4,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 hadi 10.
verse number 9 to 10. He was named Pain.
Aliitwa huzuni,
He was named Pain.
aliitwa huzuni.
And this was because of the mother's moment of sorrow.
Na hii ni kwa sababu ya huzuni mama aliyoipitia,
And it threatened a man's destiny.
na kisha ikaleta hatari katika hatima ya mtu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Just the moment of sorrow of the mother
Ya kwamba wakati wa huzuni wa mama
was threatening the destiny of this man.
kukaharibu hatima ya huyu mtu.
The mother did not remember that before this boy was created in the womb,
Mama hakukumbuka ya kwamba kabla huyu kijana kuumbika tumboni Mungu alimjua.
God knew him. But we see from the scriptures, Jabez refused.
Lakini tunaona kutoka kwa maandiko Yabezi akikataa, Yabezi akikataa
Jabez refused to let pain be the prophecy of his life.
kukubali huzuni iwe utabiri wake maisha.
And even today, we are refusing.
Na hata leo tunakataa.
Declare, I refuse.
Tangaza na kataa, tangaza na kataa, I refuse katika jina la Yesu.
Declare, I refuse. I refuse. In the name of Jesus Christ. Jabez refused pain to be the prophecy of his life.
Yabezi alikataa huzuni kuwa utabiri wa maisha yake.
He prayed himself out
Yeye mwenyewe akajitoa ya katika kibandiko cha huzuni.
of the label of pain. Verse number 10.
Mstari wa 10, Biblia inasema
The Bible says that and Jabez called on the God of Israel.
ya kwamba huyo Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli.
We serve a God that can rewrite your beginning.
Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza andika mwanzo mpya wako, anaweza kubadilishia jina.
He can change your name. When he meets Simon, he changes his name and says that from today you shall be Peter.
Wakati anakutana na Simoni, anabadilisha jina lake na kumwambia kuanzia leo utaitwa Petro.
When he meets Abraham, he's Abram.
Anapopatana na Abrahamu anaitwa Abraham, kisha anabadilisha jina na kusema kuanzia leo utaitwa Abrahamu.
And then he changes his name and says from today you shall be Abraham. He meets Sarah and says, though this is the name that your mother gave you, from today you will no longer be called Sarai, but you shall be Sarah.
Anapatana Sara na kumwambia hata kama hili ndilo jina ulipatiwa na mama, kuanzia leo haitaitwa tena Sarai, lakini utaitwa Sara.
He looks at Jacob.
Kisha akamtazama Yakobo.
Jacob means a swindler,
Yakobo anasema ama inamaanisha mdanganyifu, mtu wa kudanganya.
a conman. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, there are some names we cannot give,
Unajua kuna majina hatupaswi kuwapatia, lakini tunatumia.
but we are using them. But I have not seen somebody giving their daughter Delilah.
Sijaona yeyote mama akimpatia bintie jina hili Delila.
Deli? Anywhere I've seen Delilah?
Je, tushaisikia binti anaitwa Delila?
Teachers that have marked registers.
Walimu.
Have you encountered a girl called Delilah? Praise the Lord.
Amen.
Okay, they're not so common.
Hayo majina hayapatikani sana, lakini Mungu akabadilisha.
But God changed. He looked at Jacob.
Tazama Yakobo, kuanzia sasa utaitwa Israeli, utaitwa Israeli.
Says, now you shall be Israel. You shall be Israel. God can rewrite it.
Mungu anaweza andika upya.
Jabez prayed himself out of the label,
Yabezi akaomba kutokana na
a label of pain, into a legacy.
bandiko la huzuni na kuwa kwa heshima. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And we see that God granted him what he requested.
Na tunaomba Mungu akampa alichokiomba.
God granted him what he requested.
Mungu akamjalia alichokiomba.
I came to remind each one of us that it doesn't matter how you are born.
Nimekuja kumkumbusha kila mmoja wetu ya kwamba haijalishi jinsi ulivyozaliwa, haijalishi jinsi ulivyojifungua watoto wako, kuna hali ambayo Mungu anaweza badilisha.
It doesn't matter how you give birth to your children. There is a situation that God can change. Pain does not have the final say.
Huzuni haina neno la mwisho.
God has the final say.
Mungu ana neno la mwisho.
God has the final say.
Mungu Ana neno la mwisho
Any birth label is breakable.
ya kwamba bandiko lolote la kuzaliwa lavunjwa, ya kwamba bandiko lolote la kuzaliwa linaweza vunjwa katika jina la Yesu Kristo.
Any birth label is breakable. In the name of Jesus Christ. What named you before?
Ni jina gani ulipatiwa mwanzo?
What gave you a name before?
Ni nini kilichokupa jina mwanzo
Does not need to name you now.
ambacho hakifai kukupa jina kwa sasa?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It doesn't need to name you now.
Haihitaji kukupa jina kwa sasa,
You can break your past identity
ya kwamba unaweza vunja hali yako ya mwanzo kupitia maombi,
through prayers. And this becomes your new birthday.
na hii inakuwa siku yako ya kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. You can break your past identity
Ya kwamba unaweza vunja kitambulisho chako cha awali kupitia maombi.
through prayers. Every time we come here to dedicate our children, we do it with intentionality.
Kila mara tunapofika hapa kuwatawaza watoto wetu, tunafanya kwa kusudi,
We do it with understanding from the scriptures that they are blessings from the Lord.
tufanya tukiwa na ufahamu wa neno ya kwamba hao ni jana kutoka kwa Bwana,
And blessed is the man who has his quiver full.
na abarikiwaye ni mwanaume aliye na pondo lake limejaa mishale.
And when the children come here, we know for sure they have names.
Na watoto wajapo hapa, twajua kwa hakika wanayo majina, na kutokana na heshima ya wazazi,
And out of the respect of our parents, it could be that we have named them after our parents.
huenda pengine tumepatia majina kutokana na wazazi,
But we come to dedicate them because further than the name of our parents, there is a source for that name.
lakini tunakuja kuweka wakfu kwa sababu zaidi ya jina la mzazi kuna chanzo cha hilo jina, kuna chanzo cha hilo jina.
There is a source for that name. It may mean something in the spirit.
Huenda likamaanisha kitu katika roho, na kisha tunawatawaza, kisha tunawatawaza watoto wetu.
And we dedicate them. We dedicate them. We dedicate our children. By dedicating, we declare
Kwa kuweka wakfu tunatangaza
that pain has no say upon these children.
ya kwamba huzuni haina sehemu kwa hao watoto, ya kwamba haijalishi maana ya hilo jina, lakini sasa ni wa baba, sasa wana jina jipya, sasa wana jina jipya, ya kwamba hao ni wana, ya kwamba wamepatiwa uwezo wakamuita Mungu Aba Baba.
That it doesn't matter what that name meant, but now they belong to the Father. They have a new name. They have a new name that they are sons. They have been given power to call God Abba, their Father. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you get blessed with a child, bring him speed to the altar as far as it's practically possible.
Kwa hivyo ukibarikiwa na mtoto, mlete kwa kasi kwenye madhabahu jinsi itavyowezekana kwa hali ya kawaida.
Let us dedicate.
Wacha tumtawaze,
Let us God rewrite his story
wacha Bwana aandike kisa chake kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. And I declare from today, every negative naming
Na ninatangaza kuanzia leo, kila jina ambalo ni hasi juu ya kuzaliwa kwako, juu ya utoto wako, juu ya mamli umetoka, imevunjwa leo kwa damu ya Yesu Kristo, imebadilishwa na damu ya Yesu Kristo.
over your birth, over your childhood, over your background, it is revoked today by the blood of Jesus Christ. It is revoked today by the blood of Jesus Christ. It doesn't matter the names we have for our children, but we nullify every evil powers that flow through those names.
Haijalishi majina ya watoto wetu, lakini tunaharibu kazi yote ya adui ambayo inatiririka kupitia hayo majina, na kutangaza familia zetu, maisha yetu, watoto wetu wamekombolewa na damu ya Yesu Kristo, wametiwa sheli na damu ya Yesu Kristo.
And we declare that our families, our lives, our children, they are redeemed by the blood of Jesus. They are marked by the blood of Jesus. We may have the names that have been passed over to us
Huenda tukawa na majina ambayo tumepatiwa sisi kupitia utamaduni, lakini tumekombolewa na damu, tumekombolewa na damu.
through traditions, but we are redeemed by the blood. We are redeemed by the blood. Our children are blessed.
Watoto wetu wamebarikiwa.
I declare that our children are blessed. I declare that you are blessed.
Natangaza watoto wetu wamebarikiwa. Natangaza kwamba wamebarikiwa.
Every evil word or every negative word
Na nasema kila neno hasi lililo neno dhidi yako, pengine wakati ulikuwa mchanga, wakati ulipelekewa nyanya mzee na haujui walisema nini, lakini leo tunarejelea siku zile na kuangamiza kila neno, na kuangamiza kila neno ambalo linenwa dhidi ya maisha yako, na kutangaza kuzaliwa kupya.
pronounced to you, maybe when you are young, you are taken to an old grandmother and you don't know what they said. But today, we go back to those days and we nullify every word. We nullify every word that was pronounced against your life. And we declare new birth from today. I declare new birth from today.
Natangaza kuzaliwa kupya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. No more pain.
Hamna huzuni tena.
Every powers from the village that have been frustrating you even in the city,
Kila nguvu kutoka kijijini ambayo imekuhangaisha hata mjini, hii ni kwa sababu tu ya jina, kwa sababu kuna nguvu katika jina, kuna nguvu katika jina.
just because of a name. Because there is power in a name. There is power in the name. We know that. It is in the scriptures.
Tunajua hayo, imeandika katika maandiko.
There is power in the name.
Kuna nguvu katika jina, hata katika hali ya kawaida.
Even in the natural. You know that in our schools, there was a school that was called Nyakemincha.
Unajua kule shuleni mwetu kuna shule iliitwa Nyakimincha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can't go to that school and expect to be an A student.
Huwezi enda shuleni pale na utarajie kwa mtoto atakayefuzu kwa alama ya A.
I'm told Nyakemincha means the tail. The tail.
Nyakimincha inamaanisha mkia, inamaanisha mkia.
The tail. How do you name your school the tail?
Utawezaje kupatia shule yako jina mkia?
And the word of God tells us about Tails and heads.
Na neno la Mungu linatuambia kuhusu kichwa na mkia, ya kwamba tutakuwa vichwa wala si mikia.
That we shall be the head and not the tail. And then you name your school a tail.
Kisha ulipe
The devil is a liar. We refuse those things. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
We declare. We go back to 40 years back, 50 years back, 60 years back, and we rewrite your story afresh.
Tunatangaza, tunarudi miaka 40, miaka 50 nyuma, miaka 60 nyuma, na tunaandika historia yako upya.
We rewrite your story afresh by the blood of Jesus Christ.
Tunaandika historia yako upya kwa damu ya Yesu Kristo.
And we declare no more pain, no more suffering, no more embarrassment in the name of Jesus Christ.
Na tunatangaza hamna huzuni tena, hamna kuumia tena, hamna kuaibika katika jina la Yesu Kristo.
If there be any word that was pronounced to your children, that your children will never get married, that your children will never travel, that your children will never get good jobs, I stand here as the prophet of God and I nullify every of those words.
Na iwapo kuna neno lolote lililonenwa kwa ajili ya watoto wako, ya kwamba watoto wako hawataoleka, watoto wako hawatasafiri, watoto wako watapata kazi nzuri, nasimama hapa kama nabii wa Mungu na kuangamiza hayo maneno yote na kuyaharibu leo kwa siku yangu ya kuzaliwa, na yaharibu leo.
I nullify today in my birthday. I nullify today and I declare in the name of Jesus
Na kisha natangaza katika jina la Yesu ya kwamba mtastawi, watoto wenyu watastawi, ya kwamba wataingia katika ndoa, ya kwamba watashua na utajiri.
that you shall prosper. Your children shall prosper. They shall get into marriage. They shall handle wealth in the name of Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Every evil word
Kila neno bovu ambalo huweza likanenwa ya kwamba hautashika utajiri, na iharibu leo, na iharibu leo katika jina la Yesu Kristo,
that may have been pronounced, that they shall not hold wealth, I nullify today. I nullify today in the name of Jesus Christ that today, your birth, your families, it shall not be marked by pain.
ya kwamba leo kuzaliwa kwako, familia zenu haitaweza kuwekwa alama ya huzuni.
No more pain in the name of Jesus Christ.
Hamna huzuni tena katika jina la Yesu Kristo.
They may have said it then, but we stand today.
Huenda wakasema wakati ule, lakini tunasimama leo, tunasimama leo.
We stand today. Jabez stood.
Yabezi akasimama, walisema mwanzoni, kwa hakika ni mama.
They had said it before. In fact, it is the mother. Talk about household wickedness.
Tazama uovu wa kizazi ama wa mama,
Praise the Lord. It's the mother calling the child pain.
ya kwamba mama anamuita mtoto huzuni.
But today, as Jabez stood, I declare from today, you shall be more honorable than your brothers.
Lakini leo jinsi Yabezi alivyosimama, natangaza kuanzia leo ya kwamba mtakuwa wa kuheshimika zaidi ya ndugu zenu, mtaheshimika kuliko familia zenu, mtakuwa wa kuheshimika zaidi hata kuliko binamu zako, utakuwa wa kuheshimika katika kijiji kwa jina la Yesu Kristo.
You shall be more honorable than your relatives. You shall be more honorable than your cousins. You shall be more honorable in your village in the name of Jesus Christ. As you go to the village, you are covered by the blood of Jesus.
Hata unaporudi vijijini umefunikwa na damu ya Yesu Kristo, hawatakulaani maana umebarikiwa,
They shall not curse you because you are blessed. You shall be invisible to the enemies in the name of Jesus Christ.
hautaonekana kwa adui. Bwana asifiwe.
You shall be more honorable than your classmates, more honorable than those that you schooled with, in the name of Jesus Christ.
Utakuwa kuheshimika zaidi kuliko mliosoma nao, utakuwa wa kuheshimika zaidi kuliko wale ambao mlikuwa shuleni nao, katika jina la Yesu Kristo,
In Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
Every negative naming
Kila jina ambalo ni hashi
that affects your family or your children, we are nullifying it today.
linaloathiri familia yako na hata watoto wako, tunaliharibu siku ya leo, tunaliharibu siku ya leo, maana twajua tunayemwamini anabadilisha hali, anaandika upya, anaumba upya katika jina la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu.
We are nullifying today because we know whom we believe in. He changes situations. He writes afresh. He creates afresh in the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Number 4.
Jambo la nne,
Let's read from the story of Jesus Christ.
tusome kutoka kwa kisa cha Yesu Kristo,
The story of Jesus Christ. This is the best birth story in the Bible.
historia ya Yesu Kristo, ya kwamba hii ndiyo hadithi iliyo bora zaidi katika Biblia,
A story that was prophesied in Isaiah chapter number 9, verse number 6.
jambo ambalo litabiriwa katika Isaia 1:6,
And it happened.
na kisha ikafanyika, kisha ikafanyika.
It happened. Praise the Lord.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And to us a child is born.
Na kwetu mtoto amezaliwa,
And to us a child is born.
na kwetu mwana amezaliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The blessed birth of Jesus Christ.
Kuzaliwa kuliko barikiwa kwake Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he was birthed
Na akazaliwa
to redeem our birth.
kukomboa kuzaliwa kwetu.
Did I say something?
Je, nimesema chochote?
That Jesus Christ, he was birthed.
Ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa
A blessed birth
uzao uliobarikiwa ili aweze kukomboa kuzaliwa kwetu katika jina la Yesu Kristo.
to redeem our birth in the name of Jesus Christ. It doesn't matter what they said when we were born.
Haijalishi walichokisema ulipozaliwa, kuanzia leo maisha yetu yanabadilika, maisha yetu yanabadilika Kwa ajili ya uzuri.
From today, our lives is changing. Our lives are changing for the better In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
The birth of Jesus Christ changed the spiritual climate
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kunabadilisha anga ya kiroho kwa kuzaliwa kote kwa wanadamu, kwa uzao wote wa wanadamu.
of all human births. Of all human births. We are blessed because we believe in Jesus Christ.
Tumebarikiwa maana tunamwamini katika Yesu Kristo.
In Luke chapter number 2, from verse number 10, we see the birth of Jesus Christ.
Katika Luka Mtakatifu 2 kuanzia mstari wa 10 tunaona kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
And when Jesus entered into the world, darkness lost its right.
Na wakati Yesu aliingia katika ulimwengu, ya
Darkness lost its right to define our beginning.
kwamba giza ikapoteza nuru yake ya kuandika chanzo chetu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Today I came to tell you, do not be afraid.
Leo nimekuja kuambia usiwe na hofu.
I say do not be afraid.
Usione hofu.
Do not be afraid.
Usione hofu.
Because I brought you good news about being born again.
Maana nimewaletea habari njema kuhusu kuzaliwa tena.
I brought you good news of a man that rewrites stories.
Nimewaletea habari njema kwa mtu ambaye anaandika mianzo mipya, mtu ambaye anaandika historia katika jina la Yesu Kristo.
Of a man that rewrites stories. In the name of Jesus Christ. In Luke chapter number 2,
Katika Luka Mtakatifu 2
the angel came and told and said, do not be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people.
mstari wa 10, ni katika Luka Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa 10, Biblia sema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Verse number 11.
Mstari wa 11,
For there is born to you this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord.
maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ is born. Let's go back to verse number 10.
Kristo Yesu amezaliwa. Turudi katika mstari wa 10.
Verse number 10.
Mstari wa 10.
Good news.
Habari njema.
Good news.
Habari njema ya kwamba nawaletea habari za furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
I bring to you good tidings of great joy, which will be to all people. I don't know how many people are here, but you fall in that category of all people.
Na sijui ni watu wangapi wako hapa, lakini wanahesabika katika hicho kundi cha watu wote.
All people. All people.
Watu wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in verse number 11, it talks about the birth of Jesus Christ.
Na katika mstari wa 11 inaongea kuhusu kuzaliwa kwake Yesu Kristo, ya kwamba leo amezaliwa.
There is born to you this day. Born to you this day.
Leo amezaliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Kristo Yesu
He comes and brings good news. He comes and brings good news.
anakuja kuwaletea habari, ambaye aleta habari njema.
Where there was a curse, he nullifies and creates a blessing.
Ambako kulikuwa na laana anaondoa, anaweza kuumba baraka.
Where there are negative words,
Wakati ama mahali kulikuwa na maneno hashi anayaondoa.
he removes them and says, be of good cheer.
Anasema na muwe na furaha, itakuwa salama kwako kwa jina la Yesu Kristo.
It shall be well with you. In the name of Jesus Christ. He gives us his powerful name.
Anatupa sisi ya kwamba jina lake lililo la nguvu, jina lenye nguvu.
Powerful name. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The powerful name.
Jina lililo la nguvu ambalo ni na nguvu zaidi
It is more powerful than the name our grandmother gave us.
kuliko majina ambayo nyanya zetu walitupa.
It is more powerful than what our villagers call us.
Lina nguvu kuliko vile wanakijiji walivyotuita.
The name of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo.
And it is the name of Jesus Christ that we are invoking today.
Na ni katika jina la Yesu Kristo ya kwamba leo tunavunja
It is what we are invoking, we are calling in the name of Jesus Christ.
ambalo tunalita kwa jina la Yesu Kristo.
We are declaring that from today, our lives shall change for the better.
Na tunatangaza haya kuanzia leo, maisha yetu yatabadilika kwa ajili ya wema, maisha yetu yatastawi, ya kwamba tutafanikiwa, tutatembea katika afya katika jina la Yesu Kristo.
Our lives shall excel. That we shall prosper. That we shall walk in good health in the name of Jesus Christ. We were born an original.
Ya kwamba tulizaliwa katika asili, tulizaliwa tukiwa katika si hali asili, na hatutakufa kama nakala.
We were born an original. We shall not die a photocopy. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What killed our grandmothers shall not kill us.
Kilichoua nyanya zetu hakitatua, kilichoua baba zetu hakitatua, kilichoua jamaa zetu hakitatua.
What killed our fathers, it shall not kill us. What killed our relatives, it shall not kill us. Because we are born an original.
Maana sisi ni asili, sisi tuzaliwa asili, na sisi nakala.
We are born an original. We are not their photocopies. We refuse to be photocopies because the word tells us that we are fearfully and wonderfully made.
Tunakataa kuwa nakala, maana neno latuambia ya kwamba sisi tumezaliwa, tukumbwa na sisi ni wa kipekee, sisi ni wa kipekee, sisi ni wa kipekee katika jina la Yesu Kristo.
We are unique. We are unique. We are unique in the name of Jesus Christ. Jesus' birth
Kuzaliwa kwa Yesu Kunaleta habari njema,
Brings good news. And I declare upon each and every person here, you shall bring good news to your family.
na natangazia kila mmoja wetu hapa ya kwamba utaleta habari njema kwa familia.
May you be the first to handle millions.
Uwe wa kwanza kupata milioni, uwe wa kwanza
May you be the first to handle wealth like never before.
kuwa na utajiri kuliko mwanzo, uwe wa kwanza kufurahia maisha marefu, maisha marefu katika jina la Yesu Kristo.
May you be the first to enjoy long life. Long life in the name of Jesus Christ. May you be the first to excel.
Uwe wa kwanza wa kustawi, wa kwamba watoto wako wawe wa kwanza wajiunge na vyuo vikuu vilivyo bora zaidi katika jina la Yesu Kristo.
May your children be the first to go to the best universities in the name of Jesus Christ. May your birth transform your family
Ya kwamba kuzaliwa kwako kubadilisha familia yako
and be good news to your family.
na kuwe habari njema kwa familia yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. You are uniquely made.
Ya kwamba wewe ni wa kipekee katika hali ya uumbaji,
Before you were formed, before you were in your mother's womb, God formed you.
na kabla ya kuwa katika tumbo la mama yako Mungu alikuumba.
God formed you.
Mungu alikuumba.
You are not your grandmother's photocopy.
Wewe si nakala ya nyanya yako, wewe ni wa pekee.
Refuse that. You are unique. You are fearfully and wonderfully made.
Wewe umeumbwa kwa njia ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Even when you go to your village and they say, Kaikahana showe.
Hata ukienda kijijini na waseme
Refuse.
ya kwamba anafanana na nyanya yake, kataa, kataa, kataa.
Refuse. Refuse. Say that the blood of Jesus flows in my veins.
Sema kwamba damu ya Yesu Kristo yatiririka mishipani mwangu, na mimi ni wa ufalme,
I belong to a kingdom where I'm a king and a priest.
ambako mimi ni mfalme na kuhani.
I am a king and a priest in the name of Jesus Christ.
Mimi ni mfalme na kuhani katika jina la Yesu Kristo.
The birth of Jesus transforms everything.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kunabadilisha kila kitu, kunabadilisha kila kitu.
Transforms everything. We have a name.
Tunalo jina, ndugu, tunalo jina, jina ambalo lina uwezo kuliko jina tulilopewa, neno ambalo lina uwezo kuliko majina ya babu zetu wakuu.
Brethren, we have a name. A name that is powerful than the name that we were given. A name that is powerful than our great-great-grandfathers. We don't know what they did. We don't know what they did.
Hatujui walioyafanya na hatujui walikotoa majina yetu, lakini kutoka leo tuna ufunuo, leo tuna ufunuo ya kwamba tuna Mungu aandikaye upya mianzo yetu.
We don't know where they got our names from. But from today we have a revelation. We have a revelation that we have a God who rewrites our beginnings. We have a God who changes people's names.
Tunaye Mungu ambaye anabadilisha majina ya watu.
We have a God who pushes people to their destinies in the name of Jesus Christ.
Tunaye Mungu ambaye huwasukuma watu kufikia hatima zao katika jina la Yesu Kristo.
And it is that name of Jesus Christ that we are calling today.
Na ni hilo jina la Yesu Kristo ambalo tunaliita leo, ambalo tunaliita leo, na tunakiri.
Calling today. And we're declaring, the devil may have declared
Huenda shetani ametangaza ya kwamba hatutashinda, lakini nani aliye kama Yehova wetu?
that we shall not make it. But who is like our Jehovah? He has a good plan for us.
Ana mpango mwema kwetu.
We know the plans of the devil.
Unajua mipango ya Ibilisi ya kwamba dhihirisho lake linajulikana, anakuja kuiba, kuua na kuangamiza.
His manifest is known. He comes to kill, steal, and destroy. But we have a Father who comes that we might have life and have it in abundance.
Lakini tunaye Baba ajaye tukaweze kupata uzima na uzima kwa utele katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu natangaza kuanzia leo ya kwamba ushuhudie mwanzo mpya, ushuhudie baraka zaidi, ushuhudie ya kwamba maisha yaliyoepukana na uchungu katika jina la Yesu Kristo.
I declare from today, may you experience new beginnings. May you experience more blessings. May you experience life free from pain. Free from pain. In the name of Jesus Christ. Because we are nullifying.
Maana tunaharibu kila neno ambalo limesemwa dhidi ya maisha yetu, kila neno ovu
We are nullifying every word that may have been pronounced against our lives. Every evil word that we shall not have a boy or a girl.
ya kwamba hatutapata mwana wa kiume au wa kike, tunaliharibu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
We are nullifying it from today in the name of Jesus Christ. Every evil word that was pronounced even during our birth, that because our grandmother was not married,
Kila neno ovu ambalo litangazwa hata wakati wetu wa kuzaliwa, ya kwamba kwa sababu nyanya yetu hakuwa ameoleka, ya kwamba hatutaoleka, tunakataa hilo, tunakataa hayo katika jina la Yesu Kristo.
that we shall not be married. We refuse that. We refuse that in the name of Jesus Christ. We refuse that in Jesus' name.
Tunakataa hayo katika jina la Yesu.
Every form of household wickedness.
Kila hali ya uzao kutoka kwa uzazi.
I'm feeling like there is a sermon of household.
Amen. Kuna ujumbe.
Praise the Lord. Household wickedness.
Aha.
Let's finish this.
Wacheni tumalize haya.
But every form of household wickedness,
Lakini katika maovu yote yaliyosema wakati wa kuzaliwa,
you are not that candidate.
wewe si mtahiniwa wa yale.
You are set apart.
Wewe umetengwa, umewekwa kando, watoto wako wametengwa, ya kwamba ndoa yako imewekwa kando katika jina la Yesu, ya kwamba familia yako imewekwa kando katika jina la Yesu.
You are set apart. Your children are set apart. Your marriage is set apart in the name of Jesus Christ. Your family is set apart in Jesus' name. It doesn't matter what happened to the Cousins.
Haijalishi kilichowatendekea kwa mabinamu, wewe ni wa kipekee.
You are unique. Those that are waiting for you to die because of that disease, may the Lord embarrass them.
Wanaokungoja ufe kwa sababu ya huo ugonjwa, Bwana akawaibishe.
May the Lord embarrass them.
Naomba Bwana waibishe, watakuona ukuishi na washerekee kuzaliwa hata miaka 90, hata miaka 99, hata miaka 100 katika jina la Yesu Kristo.
They will see you live and celebrate birthdays, even at 90, even at 96, even at 100, in the name of Jesus Christ. I was telling members when we were in the leadership meeting there,
Nikawa naambia watu tukiwa katika mkutano wa viongozi
a few Saturdays I went for Thanksgiving, birthday for one of my bosses.
majuma kadhaa, nikahudhuria siku ama sherehe ya kuzaliwa kwa mwajiri wangu mmoja,
And he's turning 70,
na yeye anafikisha miaka 70, lakini anaonekana kama ni miaka 40.
but he looks 40. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The grace.
Neema,
And may that grace flow here in the name of Jesus Christ.
naomba neema hiyo ifike hapa katika jina la Yesu.
And when we are there, then somebody, they call a pastor to pray for them.
Tukiwa pale, kisha wakawaita wachungaji waombe.
And then there's a pastor that walks.
Kisha kuna mchungaji ambaye anatembea, kisha ananyosha mkono wake,
And he stretches his hand and puts his hand on their head and prays a very short prayer.
kisha anaweka mkono wake kwenye vichwa vyao na anafanya ombi fupi sana ya kwamba Bwana wabariki kwa maisha marefu, Bwana wabariki kwa afya njema.
May the Lord bless you with long life. May the Lord bless you with good health. And then before he sits down, he gives a small story about himself.
Na kisha kabla ya keti, anatoa historia fupi kuhusu mwenyewe,
And we discovered that he's 96 years old.
na tukagundua ya kwamba ana miaka 99.
And he's driving himself from Baringo to Nakuru.
Yeye anaendesha gari lake, anaendesha gari lake toka Baringo kufika Nakuru.
May that be your portion.
Naomba iwe sehemu yako, naomba iwe sehemu yako ya kwamba utaingia katika miaka 99 kwa nguvu na uwezo.
May that be your portion. That you shall enter your 96 with strength and energy. From today, you are born again.
Kuanzia leo umezaliwa upya.
God has pressed a restart button in your life that you shall enjoy long life.
Mungu ameweza kuguza, bonyeza ya kwamba utafurahia maisha marefu.
Long life is your portion.
Maisha marefu ni sehemu yako.
Don't start planning for your death. You are going nowhere.
Hauendi mahali popote, hauendi mahali popote kwa jina la Yesu Kristo.
You are going nowhere. In the name of Jesus Christ. And then he goes and sits down.
Kisha anaenda na keti,
And then another one appears.
kisha mwingine anatokelezea, yeye ndiye anayehubiri, anakuja na Biblia.
And he's the one who is to preach. He comes with a Bible. And he says, I have seen you have celebrated the one with 96.
Akaona nimeona mmefurahia mmoja aliye miaka 99.
How many have 97?
Ni wangapi wako na 97?
There was nobody. 98?
Nani alikuwa na 98?
Nobody. 99?
Hamkuna yoyote.
Nobody.
99 hapakuwa na yoyote.
I am 100.
Mimi nina 100.
He said, I am 100.
Nina miaka 100.
Whoa! A pastor, 100.
Tukashangaa, mchungaji miaka 100.
And he's reading the scriptures.
Na nasoma maandiko ya kwamba Kiingereza chake chatiririka, ya kwamba hatumii miwani,
His English is fluent. He's not using the spectacles. He has no contact lenses.
ya kwamba hatumii vitu hivi vya kusoma, na kisha anasoma na kisha anatembea anapohubiri, ya kwamba hachoki.
And he reads and he walks as he's preaching. He doesn't get tired. May that be your portion.
Naomba iwe sehemu yako hiyo, naomba hiyo iwe sehemu yako.
May that be your portion. 100.
Miaka 100.
The Bible tells us that with long life shall I satisfy you and show you your salvation.
Biblia inatuambia ya kwamba kwa maisha marefu ya kwamba nitawaridhisha na kuwaonyesha wokovu wenu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He says that even at your old age, I am he.
Anasema ya kwamba hata uzee wenu mimi ndiye yule, mimi ndiye yule, mimi ndiye yule.
I am he. I am he. May that be your portion.
Naomba hiyo iwe sehemu yako.
May you enjoy long life of good health.
Ufurahie maisha marefu kwa afya njema.
There is nothing that is called old age disease that shall frustrate you.
Hakuna kinachoitwa magonjwa ya uzeeni atakachokupata.
I refuse that in the name of Jesus Christ.
Nakataa hayo katika jina la Yesu Kristo.
I program your bodies in the spirit to reject every sickness, every disease, every evil disease awaiting to manifest in your life.
Naratibisha mwili wako katika roho kukataa maumivu, kila ugonjwa, kila ugonjwa wa kiovu ambao unangoja udhihirike maishani mwako.
Hear the word of the Lord.
Sikia neno la Bwana.
Pack and go. Pack and go.
Funganya virago na uende, funganya virago na uende, na usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo.
And never come again. In the name of Jesus Christ. 100 years.
Karne moja ama miaka 100.
And then he tells us, you are celebrating your anniversary for wedding.
Kisha anatuambia mnasherehekea siku zenyu za harusi,
My wedding, I was joined in holy matrimony in 1947.
ya kwamba tulifanya ndoa mwaka wa 47, 1947.
1946. You start doing this. You start counting until your fingers are done.
Unaanza kuhesabu vidole vyote vinaisha.
Hata nyinyi najua mshaanza kuhesabu.
Amen.
And he's there ministering.
Na yuko pale anahudumu.
May that be your portion.
Naomba hiyo iwe sehemu yenu.
From today, it's new birth for you.
Kuanzia leo Ni uzao kupya.
We nullify every evil word that was pronounced upon your life during your birth.
Tunaangamiza kila neno ovu ambalo litangazwa juu ya maisha yako wakati wako wa kuzaliwa.
You may not be there, but our God lives outside time.
Huenda haukuwa pale, lakini Mungu anaishi nje ya nyakati.
We may not go back in 1950s. We may not go back in 1950s, in 1940s, but we have one who can do that.
Huenda tusifike miaka ya 50, miaka ya 40, lakini tunaye mmoja anaweza fanya hayo, anaweza rudi nyuma na angamize hayo na aratibishe upya maisha yenu, aratibishe upya maisha yenu katika jina la Yesu Kristo.
He can go back and nullify that and reprogram you afresh. Reprogram your life afresh in the name of Jesus Christ. May you enjoy the blessings of God.
Mfurahie baraka za Mungu, baraka zitakazowafanya tajiri, baraka za maisha marefu, baraka za afya, baraka ambazo zitaleta huzuni katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Blessings that will make you rich. Blessings of long life. Blessings of good health. Blessings that will add no sorrow in your life. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ.
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Jesus Christ. It doesn't matter how your natural birth looked like.
Haijalishi jinsi hali yako ya kuzaliwa ilivyokuwa, pengine ilikuwa ni ya huzuni, pengine haikuwa imepangwa,
It could have been painful. It could have been unplanned. It could have been complicated.
pengine ilikuwa na changamoto, lakini tunazo habari njema kwako.
But I have good news for you today. We have good news for you today.
Tuna habari njema kwako
That the new birth overrides that.
ya kwamba kuzaliwa kupya kuna shinda hayo, kunaondoa hayo.
It overrides that. Every person in this place that is born again in the Lord, that is saved, that is God's ultimate gift
Kila mtu mahali hapa ambaye amezaliwa mara ya pili katika Bwana, ambaye ameokoka, ya kwamba hiyo ni kalama kuu ya Mungu kwa mwanadamu.
for humanity. And out of new birth, out of being born again, you remember the story of new birth.
Na kutokana na uzao mpya na kutokana na kuzaliwa mara ya pili, ya kwamba kisa cha kuzaliwa upya ilianza usiku.
It started at night. There is a man called Nicodemus.
Kuna mtu aliitwa Nikodemo
Then he went to Jesus at night.
akamwendea Yesu usiku.
He went to Jesus at night.
Alimwendea Yesu usiku.
Possibly he was troubled by what he was going through.
Pengine alihangaika kwa yale aliyokuwa akiyapitia.
Possibly he was so busy during the day.
Pengine alikuwa na shughuli mingi siku.
Possibly he was embarrassed that his peers that were learned
Pengine aliaibika kutokana na wasomi wake
would question him.
wangemuuliza swali
Whatever the reason, he was in darkness and he needed to see the light.
lolote lile ambalo alikuwa katika giza na alihitaji kuona nuru, na akamwendea Yesu usiku.
And he went to Jesus at night. He went to Jesus at night.
Akamwendea Yesu usiku.
In the book of John chapter number 3, we see the story of Nicodemus.
Katika Yohana 3 tunaona kisa cha Nikodemo, na akamwendea Yesu akamwambia, wewe mtu,
And he went to Jesus and he said, you man, we know you come from God.
twajua watoka kwa Mungu, maana haya mambo yafundishayo, sisi ni walimu wa sheria, lakini kutokana na jinsi unavyo, lazima umetoka kwa Mungu, lazima umetoka kwa Mungu, maana hakuna yeyote awezaye fanya mambo haya ambayo unayafanya ila tu Bwana awe nawe.
Because these things that you teach, we are teachers of the law. But from the way you teach them, you must have come from God. You must have come from God. For no one can do these things that you do unless God is with you. And I declare from today, may God be with you.
Na natangaza kuanzia leo, Mungu awe nawe, Mungu awe nawe, Mungu awe nawe, ya kwamba utafanya mambo
May God be with you. May God be with you. That you will do things that others will look and say, Tigane Ngai.
ambayo wengine watasema waseme kama si Mungu.
Praise the Lord. We used to sing, Tigane Jesu, nie digeraina.
Bwana asifiwe. Tuliishi kuimba
Bwana asifiwe. Nicodemus went, said, these things that you do, no one can do.
ya kwamba Nikodemo akaenda, haya mambo yafanyayo hakuna anayeweza kuyafanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in verse number 3, Jesus had the conversation.
Katika mstari wa 3 Yesu akasikia majibizano,
And Jesus answered and said, assuredly, unless one is born again,
na Yesu akajibu akamwambia, amin, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
he cannot see the kingdom of God. In the laws of first mention,
Katika kanuni za utajo wa kwanza
we see the definition of born again.
tunaona tafsiri ya kuzaliwa mara ya pili.
Peter used born again.
Petro akatumia kuzaliwa mara ya pili, Yesu akatumia kuzaliwa mara ya pili,
Jesus used born again. That unless one is born again,
ya kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
he cannot see the kingdom of God. Being born again is God's ultimate birthday gift to humanity.
Kuzaliwa mara ya pili ya kwamba ndiyo karama kuu ambayo Mungu anaweza mpa mwanadamu,
It is being born again into this kingdom where curses lose their legal ground.
ni kuzaliwa mara ya pili katika ufalme ambako laana zinakosa uhakika hali yao ya haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Curses lose their legal ground.
Ya kwamba laana zinapoteza haki zao.
It doesn't matter what rituals they did for you
Haijalishi ni tabiko gani walikutolea wakati ulikuwa mchanga, na hiyo ikawa ni haki yao kisheria.
when you are young, and that becomes a legal ground. Possibly they hacked your skin somewhere
Pengine waliweza kuweka alama katika ngozi yako, katika mwili wako,
on your body, and you silence us with birthmarks.
na kisha wewe unatunyamaza kwa alama za kuzaliwa, lakini mama anajua ya kwamba hii ilikuwa ni haki.
But your mother knows this was a legal ground. There's a place I took them, and they came out with these marks.
Kuna mahali niliwapeleka na wakatoka wakiwa na alama hizi.
But when you are born again, curses lose their legal ground.
Lakini unapozaliwa mara ya pili, ya kwamba laana zinakosa haki zao.
And I declare from today, it doesn't matter what ground is legal concerning your issue, but from today it is nullified.
Na natangaza kuanzia leo, haijalishi ni haki gani iliyo katika maisha yako, lakini leo imeweza kuangamizwa.
It is nullified in Jesus' name.
Leo imevunjwa katika jina la Yesu.
It's nullified.
Imevunjwa.
It doesn't matter what they did.
Haijalishi waliyofanya,
Curses lose their legal ground.
ya kwamba laana zinakosa haki zao.
We may not have said it.
Huenda tusiseme, huenda pengine hatukuwa tumesema, lakini tumesema leo
We may not have said it. But we have said it today that every family battles, every negative word from your grandmother's house, from your grandfather's house, will not come to you because you are born again.
ya kwamba kila vita za familia, kila maneno hasi kutoka kwa nyumba ya mama ya nyanya yako na nyumba ya babu yako hayatakuja kwako, maana umezaliwa mara ya pili, umezaliwa mara ya pili, umo katika ufalme mpya,
You are born again. You are in a new kingdom. And curses lose their legal ground in this new kingdom.
na laana zinapoteza haki yao katika maeneo haya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. It is in this new birth
Ni katika kuzaliwa huku kupya
that identity is restored.
ya kwamba vitambulisho vyarejeshwa, ya kwamba vitambulisho vinarejeshwa.
Identity is restored. And I came to remind you that your identity is not based on your surname.
Na nimekuja nikukumbushe ya kwamba kitambulisho chako si kutokana na jina la baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is based on who has paid the price to own you.
Imewekwa katika msingi wa yule aliyepa gharama ya kukununua, ya kwamba wewe si wa wewe mwenyewe, wewe si wa wewe mwenyewe, umenunuliwa kwa gharama, umenunuliwa kwa gharama, na asiye kumiliki hafai kukutawala.
That you are not your own. You are not your own. You have been bought at a price. You have been bought at a price. And whoever does not own you should not control you. And from today, I declare, let no demon trouble you.
Na kuanzia leo nasema wacha mapepo yote yasikutaabishe, maana unayo katika mwili wako alama yake Yesu Kristo, unayo alama yake Yesu Kristo.
For you bear in your body the marks of Jesus Christ. You bear in your body the marks of Jesus Christ. The blood of Jesus flows in your veins.
Damu ya Yesu Kristo inatika kwenye mishipa yako katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba wewe ni mwana katika ufalme.
In the name of Jesus Christ, you are a son in the kingdom. It is in this kingdom, when you are born again,
Ni katika huu ufalme ambako ukizaliwa mara ya pili,
that guilt loses its chains.
ya kwamba mambo
Guilt
okay.
loses its chain.
Hii hali inapoteza uhalisia wake. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Anything that makes you feel guilty,
Chochote ambacho kinakutabisha
it loses its chain today.
kinapoteza uhalali wake katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Any regret in life,
Hali ya kujuta katika maisha,
you may have looked at the way life is taking you
unatazama jinsi maisha yamekupeleka
and you feel like you can regret.
na unahisi kana kwamba unajuta.
Why did your dad do this?
Ni kwa nini baba yako alifanya haya?
Why was I even born?
Ni kwa nini nilizaliwa?
It is in this new birth that regrets lose their sting.
Ni katika kuzaliwa huku kupya ambako hali hii kunapoteza makali yake, na hautaishi chini ya laana tena, hautaishi katika chini ya majuto tena, wala hali ya kujikosa tena, katika jina la Yesu Kristo.
You shall not live under a curse again. You shall not live under regrets again. You shall not live under guilt again. In the name of Jesus Christ. And from today we declare that your destiny is being unlocked.
Na kuanzia leo tunatangaza ya kwamba hatima yako imefunguliwa, hatima yako imefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Your destiny is being unlocked. In the name of Jesus Christ. As your natural birth
Hali yako ama siku yako ya, hali yako ya kuzaliwa ya kawaida
explains how you entered the world,
inaelezea jinsi ulivyoingia katika ulimwengu,
and your spiritual birthday
na kisha siku yako ya kuzaliwa ya kiroho
explains why you entered it.
inaelezea ni kwa nini uliingia ndani yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We use this statement that for each one of us
Tunatumia kauli hii ya kwamba kwa kila mmoja wetu aliyezaliwa mara mbili atakufa mara moja, na waliozaliwa mara moja watakufa mara mbili.
that is born twice will die once. And for those that are born once will die twice. It is important for you to remember that God has given us a lifetime
Ni muhimu kwako kukumbuka ya kwamba Mungu ametupa uhai huu kutengeneza umilele, na tunajua ya kwamba Yesu akikawia,
to prepare for eternity. And we know that if Jesus tarries, as we complete our fullness of time,
tunapoishi katika utimilifu wa wakati, miaka yetu 100 itafika wakati wa kuhama kuingia upande mwingine.
our 100 years, there shall come a time to transit to the other side. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we shall not die on the other side.
Lakini huo upande mwingine hatutakufa, ni uzima wa milele.
It is life in eternity. We have been born twice.
Tumezaliwa mara mbili, tumezaliwa mara mbili katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
We have been born twice in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Those of us that are born twice, as many as are here that have two birthdays,
Wale ambao wamezaliwa mara mbili, kama wengi wako hapa waliozaliwa mara mbili, wajue ya kwamba
just know you have a blessed life.
na uhai uliobarikiwa.
You cannot die twice.
Hauwezi kufa mara mbili, hauwezi kufa mara mbili katika jina la Yesu Kristo.
You cannot die twice. In the name of Jesus Christ. Those that are born once,
Wanao ambao wamezaliwa mara moja,
Not two term, I'm just saying they'll die twice.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know what we shall be using.
Sijui tutakuwa tukitumia nini,
Because you just use symbols here and then you find it trending.
maana utatumia ishara hapa na kisha itaanza kuenea.
Let's conclude.
Wacha tuhitimishe, kisha tutaomba.
Then we shall pray. If any man be in Christ,
Iwapo mtu yeyote atakuwa katika Kristo, yeye ni kiumbe kipya,
oh, he is a new creation. Even his past is reborn.
ya kwamba hata mambo yake ya kale yamezaliwa upya,
Your birth story is rewritten.
ya kwamba kisa chako kibaya kinaandikwa upya,
Your identity is realigned.
ya kwamba utambulisho wako unapangwa upya,
Your future is reset.
na kisha maisha yako ya baadaye yanatengenezwa upya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The first birthday
Ya kwamba siku ya kwanza ya kuzaliwa ilikupatia uhai katika ulimwengu, na kuzaliwa kwa pili
gave you life on earth. And the second birth gives you life in Christ, which is eternal.
inakupatia maisha katika Kristo ambayo ni ya milele.
And I declare from today, may your ears increase.
Na natangaza kuanzia leo ya kwamba miaka yako iongezeke, kusudi lako lifumbulike, vitambulisho vyako vipangwe upya, na kisha ratibishwe maisha yako ya baadaye na historia yako iandikwe upya katika jina la Yesu Kristo.
May your purpose unfold. May your identity be realigned. May your future be reset. May your story be rewritten. In the name of Jesus Christ. We have a God who specializes in rewriting.
Tunaye Mungu ambaye anakuwa hodari katika kuandika upya kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Today, for many of us, this shall be a spiritual turning point.
Kwa wengi wetu leo, hii itakuwa ni hali ya kubadilika kwa kiroho.
Like Jabez, we could be here, and many of us carry memories.
Kama Yabezi, huenda ukawa hapa, na baadhi ya wengi wetu wanabeba makumbukumbu,
Some memories that are not very pleasant.
kumbukumbu ambazo hazipendezi, kumbukumbu za nafasi tulizozipoteza,
Memories of missed opportunities. Pregnancies that interrupted dreams.
na kisha mimba ambazo ziliharibu makusudio ama matarajio,
Marriages that drained potential.
ya kwamba ndoa ambazo zilikawisha uwezo,
Years lost waiting for children.
ya kwamba miaka iliyopotea tukisubiri ama tukigoja watoto,
All children whose struggles are piercing our hearts.
ama shida za watoto zinazodunga mioyo yetu, na unatazama haya na unashangaa
And you look at this and you wonder, what birthday is this?
ni kuzaliwa kwa aina gani huku.
When they tell you that it is my birthday, it reminds you of that father,
Ninapokuambia ni siku yangu ya kuzaliwa, inakubali kukumbusha huyo baba
that now you have changed their name, even on the mobile phone, and you have called him Gaidi.
sasa umebadilisha jina lake hata katika simu zenu za rununu.
Praise the Lord.
Amen.
You look at situations and you wonder, where is God in all this?
Unatazama hali na unashangaa Mungu yu wapi katika haya yote? Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Others, possibly they are here.
Pengine baadhi ya wengine wako hapa,
We carry wounds that are caused by our own parents.
tunabeba majeraha yaliyosababishwa na wazazi wetu,
Wounds that are caused by our own parents.
majeraha yaliyosababishwa na wazazi wetu, mambo yaliyotufanyia
Things that they did for us or things that they did not do for us.
ama mambo ambayo hawakutufanyia.
And when their parents' names are mentioned,
Na wakati majina ya wazazi yanatajwa, kisha inaingia katika kumbukumbu la mawazo kuhusu hilo jeraha walilosababisha.
it just clicks our minds about that wound that they caused us. It could be rejection.
Huenda pengine ni kukataliwa, pengine ni hasara, pengine ni maneno makali waliotumia, ama pengine ni hali ya kukosa hali ya kuwepo.
It could be anger. It could be the harsh words they used. It could be just emotional absence. And privately you wonder
Na kwa siri unashangaa
why you are even brought into this world.
ni kwa nini uliletwa katika ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I had somebody on social media
Mmoja katika mitandao ya kijamii nikamsikia alikuwa akilalamika
that was complaining that his grandfathers were dancing kung fu
ya kwamba babu yake walikuwa wana densi kung fu,
when other people's grandfathers
wakati babu za wengine
were grabbing land in Nairobi.
walikuwa wanazidi kunyakua mashamba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody is complaining.
Mtu analalamika,
And it's an assumed position. It's something that they can only speculate.
ni jambo ambalo tu anaweza fikiria tu,
Then they write there, my grandfather, I hope you go to hell.
kisha unaandika pale, babu yangu naomba ungeenda kuzimu.
Because they see the life that they are going through.
Maana wanaona maisha wanayoyapitia, na pengine wakilinganisha na
And possibly they compare with others. Others that are enjoying inheritances from their grandfathers.
wengine ambao wanafurahia urithi kutoka kwa babu zao,
And possibly they just look at their grandfather
na pengine tu wanatazama babu zao
and they see there is nothing that they left behind.
na kuona kwamba hakuna chochote walichowaachia.
But we have the word of the Lord today.
Lakini tunalo neno la Bwana siku ya leo.
This is the word.
Hili ndilo neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the word.
Na hili ndilo neno
Your past will not define your next chapter.
ya kwamba mambo yako ya kale hayataandika ukurasa wako mpya, ya kwamba mambo yako ya kale ya baba,
Your father's past will not define your next chapter.
ya kwamba hayataelezea hatua yako inayofuata, na kila huzuni inayoingia katika maisha yako, kuzaliwa kwako, na huzuni yoyote imeingia katika kulewa kwako, tunaiangamiza leo.
Every pain that is attached to your birth, any pain that is attached to your upbringing, we are nullifying it today. Every pain that is attached to your family,
Kila huzuni ambayo iko katika familia inaenda kuandikwa upya leo, inaandikwa upya leo kwa jina la Yesu Kristo.
it is being rewritten today. It's being rewritten today in the name of Jesus Christ. It's being rewritten by the hand of God himself.
Inaandikwa upya na mkono wa Mungu mwenyewe.
The God who transformed Jabez
Mungu aliyebadilisha Yabezi
is transforming your story.
anabadilisha historia yako, anabadilisha historia yako.
I said he's transforming your story. We may not know what you go through.
Huenda hujui unayopitia,
We may not know why you don't go for your family gatherings.
haujui pengine ni kwa nini hujui na walio wa familia yako,
We may not know why they don't invite you in family activities.
na haujui ni kwa nini hawakualiki katika shughuli za jamii, jamaa.
They just give you updates.
Unapata tu matukio ama wanakuelezea tu
They just give you updates. Oh, we had visited Auntie so-and-so.
ya kwamba tulikuwa tumemtembelea shangazi fulani wa fulani.
And when you ask them, why didn't you tell me?
Ukiwauliza ni kwa nini hamkuniambia,
They tell you, I'll call you later. And you are left in pain.
wanakuambia atakupiga simu baadaye, wanakuacha kwa uchungu, wanakuacha kwa uchungu.
You are left in pain. All that is being rewritten today.
Hayo yote yanaandikwa upya leo.
The God who transformed Jabez is transforming your story.
Mungu aliyebadilisha Yabezi anabadilisha historia yako.
What was born in sorrow, I declare from today, it shall now rise in purpose.
Kilichozaliwa katika huzuni, natangaza kuanzia leo ya kwamba sasa kitainuka katika kusudi, kitainuka kwa kusudi katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba watoto wako hawataibika tena, hawataibika tena kwa jina la Yesu Kristo.
It shall now rise in purpose in the name of Jesus Christ. Your children shall not be embarrassed again. You shall never be embarrassed again in the name of Jesus Christ. What has been limiting you
Ambacho kimekuzuia
will no longer be a label for you.
hakitakuwa bandiko lako, hakitakuwa ni ishara yako tena, ya kwamba hatuwezi mwalika fulani wa fulani,
Will no longer be a label for you. That we could not invite so and so because we invite them and send them fare.
maana tukiwaalika tunawatumia nauli.
That is not your portion.
Hiyo si sehemu yako.
You shall host them in your place.
Utaweza kuwafadhili katika nyumba yako.
They shall come and see the marvelous works of God.
Watakuja na kuona maajabu ya Mungu, wataona nyumba yako na watanyamaza kama wale marafiki wa Ayubu.
They shall see your house and they shall be quiet as those friends of Job. They'll come and just shut their mouths,
Watakuja tu na kufunga vinywa vyao
being amazed of what God has done in your life.
wakishangazwa na kile ambacho Bwana amefanya maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, your next part of life
Ya kwamba sehemu nyingine ya maisha yako itakuwa ndio bora zaidi, ya kwamba siku zako zile jazo zitakuwa ndizo siku bora zaidi katika jina la Yesu Kristo.
shall be the best. The rest of your days shall be the best of the days. In the name of Jesus Christ. I prophesy from today, new birth begins today.
Na kutabilia kuanzia leo ya kwamba kuzaliwa kwa mpya kunaanza leo, ya kwamba kitambulisho chako chaweza kuwekwa upya, na kisha maisha yako ya baadaye yanafunguliwa, na kisha historia yako inakombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Your identity is resetting. Your future is reopening. Your story is being redeemed. In the name of Jesus Christ. Where there was regret,
Ambako kulikuwa na hali ya kujuta, kuanzia leo Mungu anaachilia urejesho.
from today, God is releasing restoration. Where there was delay in your life, from today, God is releasing divine acceleration.
Wakati kulikuwa na kukawia maishani mwako, kuanzia leo Mungu anaachilia kasi ya kiungu, kasi ya kiungu.
Divine acceleration. What others took many years to achieve, from today, divine acceleration is your portion.
Kile ambacho wengine walichukua miaka mingi kukipata, kuanzia leo kasi ya kiungu ni sehemu yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Where there was shame, shame and embarrassment, from today I declare, may God release honor.
Mahali palikuwa na aibu, aibu na kuaibika, kuanzia leo natangaza Mungu aachilie heshima, Mungu aachilie heshima.
May God release honor. Just as Jabez was more honorable, may you be more honorable in your clan, in your family.
Kama vile Yabesi alitokea kuheshimika katika familia, naomba watoto wako waheshimike zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
May your children be more honorable in the name of Jesus Christ. Shame is not our portion.
Aibu si sehemu yetu, si sehemu yetu.
It's not our portion. New birth from today.
Kuzaliwa kupya kuanzia leo, mahali kulikuwa na kuchanganyikiwa, pawe na uwazi, pawe na uwazi.
Where there was confusion, let there be clarity. Let there be clarity. May God give you ideas that are unique.
Mungu akupe mipango ambayo ni ya kipekee.
May God give you strategies.
Mungu akupe mitindo.
May God teach your hands to make wealth that many will see it and put their trust in God.
Mungu afanyishe mikono yako kutengeneza utajiri. Wengi wataona na wataweza kumwamini Mungu.
Where there was generational pain, from today,
Pahali palikuwa na huzuni ya kizazi, kuanzia leo, kuanzia leo tunaangamiza hayo katika jina la Yesu Kristo.
we nullify that in the name of Jesus Christ. And as there was generational pain,
Na kama vile kulivyokuwa na huzuni ya
from